Sekta ya kilimo, ndugu wanahabari, sekta ya kilimo ni sekta muhimu inayogusa wananchi wote wa mkoa wa Tabora. Serikali ya awamu ya sita imewezesha mkoa kusimamia sekta hii ili kuhakikisha uzalishaji unakuwa wenye tija na usalama wa chakula unaimarika. Serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi kwa njia ya ruzuku ya mbolea na mbegu. Aidha, imetoa jumla ya shilingi bilioni 52.8 kwa ajili ya ruzuku na miradi ya umwagiliaji. Hali ya upatikanaji wa mbolea imeimarika kutoka tani 34,109 mwaka wa fedha 2021 hadi tani 61,504 mwaka wa fedha 24/25. Kutokana na ongezeko la upatikanaji wa mbolea, uzalishaji wa TUMBAKU ambao ndio zao kuu la kibiashara mkoa wa Tabora umeongezeka kutoka kilo milioni 29 mwaka 2021 mpaka leo tunavyozungumza, uzalishaji wa TUMBAKU tunategemea baada ya masoko kukamilika ambayo yanaendelea sasa hivi kupata kilo milioni 114. Na sambamba na hilo, sambamba na uzalishaji kuongezeka, ndugu wanahabari, na bei pia imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kipindi hicho ilikuwa ni takriban wastani wa dola 1.0, lakini tunavyozungumza sasa ni wastani wa dola 2 mpaka dola 2.7. Sasa ukichukua wastani wa dola 2.5 na ukazidisha na kiwango hicho ambacho tunaenda kupata cha uzalishaji wa TUMBAKU takriban kilo milioni 114, manake unaweza ukaona mkoa wa Tabora, kwa wakulima wale wa mkoa wa Tabora wa zao la TUMBAKU wanaenda kuwa kuingiziwa hela au hela zinaenda kubaki kwao takriban bilioni 741 mpaka bilioni 750. Sekta ya mifugo. Lakini ni kweli kwamba Tabora ni kinara kwa uzalishaji wa zao la TUMBAKU. Ni hao hao ambao nafikiri kwamba wamekaa, lakini wanayo mida yao rasmi ya kufanya kazi. Kama hujazoea unaweza ukafikiri hao watu hawafanyi kazi, lakini leo hii ukifika Tabora pale uone maendeleo makubwa yaliyopo. Nimesema TUMBAKU imepanda bei, ni kweli. Sasa hivi tuna wastani wa dola 2.5 mpaka dola 2.7. Maeneo ya uzalishaji wa TUMBAKU hakuna mizinga ya nyuki kule. Yapo maeneo ambayo tumetenga maalum na wananchi wenyewe wanajua hilo. Kule kando kando inapolimwa TUMBAKU hakuna mzinga wa nyuki. Na nyuki kawaida yake hawezi kujitafutia chakula mbali au nje ya ndani ya kilomita 5. Kwa hilo mlifahamu. Hizo ni propaganda tu za kawaida, aidha niseme ni propaganda za kibiashara, lakini nikwambie kama unataka kuja kuwekeza kwenye zao la nyuki, mkoa wa Tabora ni pekee. Kwanza nimetaja hapa mapori, tuna mapori ya kutosha na kuna maeneo makubwa ambayo tumeyatenga kwa ajili ya ufugaji nyuki tu, ambako hakuna zao la TUMBAKU maeneo hayo. Kwa maeneo ya TUMBAKU yanajulikana na maeneo ya ufugaji nyuki yanajulikana, hayaingiliani. Kiwanda cha TUMBAKU kinaanza lini? Ujenzi wake sasa hivi tunapozungumza kimeshaanza kujengwa eneo la Cheyo pale na kampuni binafsi ya Mkwawa. Tumemwezesha bwana yule anajenga kiwanda kikubwa sana pale Cheyo. Ukija utakuta kuna majengo makubwa mawili yameshasimama na anaendelea kwa kasi. Kwa tunaamini mpaka mwishoni mwa mwaka huu, labda msimu ujao, uchakataji wa TUMBAKU unaweza ukaanza kufanyika katika kiwanda hicho cha Mkwawa.